Wajomba Fuhula. Twende sasa wajomba Fuhula.
Hii siku yako leo.
Twende sasa wajomba Fuhula.
Napenda kutambua uwepo wa wazazi wangu Mr. and Mrs. Magogwa. Simameni mpunge mikono.
Baba na mama, ninawashukuru kwa malezi yenu kwangu. Hao ni wazazi wa bibi harusi mtarajiwa na familia yake wakileta zawadi, zawadi nzuri kabisa zilizoandaliwa na familia. Asante studio. Asante studio. Haya basi, wakisema kwa zawadi, karibu.
Umuyala kagambye studio kamuziki kaendelee, mimi nikiwa natoa zawadi zangu.
Sasambu la mama linatakiwa zaidi. Haya, muda wote mama yupo anatoa studio. Twende sasa wajomba Sugula.
Asante. Twende taratibu namna hiyo.
Twende, twende, twende.
Naam. Asante. Humu kuna visu, kuna nini, kuna vikatia nyanya, nyama, vyote viko humu humu. Au nivitaje kwa kina? Asante mama. Sasa Helena, jiko ujitahidi kidogo liendane na hivyo vyombo. Asante. Haya sasa tunakuja kwenye ya mama. Studio kuna kaswida moja inaitwa Sambu ya mama hii. Mpe mama endelee sasa na bendi lake hapa. Haya sasa. Taratibu. Kitenge cha kwanza. Kitenge cha pili.
Twende sasa wajomba Sugula.
Kitenge cha tatu. Kitenge cha nne.
Twende, twende, twende.
Kitenge cha tano. Sasa mbula mama, kitenge cha sita. Kitenge cha nane. Kitenge cha tisa. Kitenge cha 10. Hiyo sasa ni Java na yenyewe sio ni kitenge bado. 11 hiyo. Haya tunakwenda sasa shuka la kwanza la Kigoma. Shuka la pili. Shuka la nne na mito yake. Shuka la tano. Na yake kabisa. Mama tu usihangaike, vijana watakufungia tu. Usihangaike. Asante. Jamani, makofi mengi na vigelegele kwa mama.
Asante studio. Namzawadia binti yangu fridge kwa ajili ya kutunzia maji atakayompa mume wake.
Anapotoka kazini apewe maji ya baridi, lakini pia aweze kuhifadhia soda na vinywaji vingine kwa ajili ya wageni watakaofika nyumbani. Wakifika wamechoka kutokana na jua au kwa namna yoyote, pia wapewe vinywaji baridi waweze kuburudika. Zaidi ya hapo, mimi na mama yake tukaenda kumtembelea pia tuweze kupata kitu fulani kutoka huko alichokihifadhi.
Asante studio. Jamani, hili friji kwa Kiingereza inaitwa kabati la mbeho. Kwa hiyo tunashukuru kwa zawadi nzuri. Twende sasa wajomba Fuhula. Gani wage. Twende, twende, twende.
Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu Dambuka TV, tuko mahali hapa tunaongea na ndugu jamaa na marafiki ambao wameshuhudia send off hii ya dada Helena kwa siku ya leo. Wazazi wake wanamsend off, nini ambacho watazungumza tutaweza kukisikia. Ndugu, habari? Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Martin Magogwa.
Nini ambacho naweza kukizungumza juu ya sherehe hii? Kwanza huyu ambaye wanamsend off kwa siku ya leo nani yako?
Huyo anayemsend off ni dada yangu wa damu. Kwa kitu ambacho naweza nikasema ni ninamtakia maisha mema huko aendako. Mungu amtangulie kwa kila kitu na sisi tunamuombea sana.
Yeye ni mtoto wangapi kutoka tumboni mwa mama yenu?
Yeye ni mtoto wa kwanza kabisa kutoka tumboni kwa mama yetu na mimi ni mtoto wa nne.
Wewe ndio mtoto wa nne. Hebu dada Helena alishijeshije na wazazi wake au alishijeshije na jamii ambavyo naweza kumtambua wewe, ili watazamaji wa chaneli yetu Dambuka TV wakapata kusikia na kuelewa ni kipi ambacho naweza kukizungumza juu ya dada Helena.
Dada Helena ni mtu mstaarabu sana, ni mtu mcheshi, anapenda kuongea na watu. Kwa hiyo aliishi vizuri sana, yani kwa staili hiyo tu yani.
Tunatambua kwamba kwa siku ya leo sasa mnamsend off. Mnajisikiaje nyinyi wanafamilia? Kwa sababu mtu mlimzoea, mliishi naye, mnajisikiaje labda ambacho naweza kukizungumza kulingana na kazi alizokuwa anawasaidia wazazi wake na mlimzoea, ni kipi ambacho naweza kukizungumza? Mnajisikiaje moyoni?
Kikweli hapa naweza nikasema hapa ni 50 kwa 50. Yani kuna furaha kiasi kidogo, ila pia kuna huzuni kiasi kidogo. Kwa sababu ni umri umefika, inabidi aolewe. Kwa hiyo sisi kama familia hatuna namna, tunaumia kumsend off, lakini hatuwezi kukaa naye milele. Kwa hiyo sisi yani tuna furaha pia, lakini pia tunaumia.
Kwa jina naitwa Anastasia Gabrieli Magogwa.
Ni kipi ambacho naweza kukizungumza juu ya dada Helena? Kwa sababu kwa siku ya leo mnamsend off, ni kipi ambacho naweza kukizungumza watazamaji wa chaneli yetu Dambuka TV wakapata kujifunza?
Kwa kitu ambacho naona ni kama kumshukuru Mungu tu kwa heshima ambayo ameitoa kwa wazazi wake, na namuombea Mungu amsaidie maisha mema, afanikiwe, aendelee na maisha mema na mume wake. Basi ndio hilo tu.
Lakini kumbuka kwamba mlimzoea, mliishi naye. Ni kipi ambacho unajisikia moyoni? Unajisikiaje moyoni? Kwa sababu sasa mlikuwa mmeshamzoea, anasaidia kazi, anafanya shughuli mbalimbali. Sasa ni kipi ambacho naweza kukizungumza kilichoko moyoni?
Sasa nitazungumza nini? Mungu ameamua kwamba kajenge mji wake.
Kwa hiyo tulikuwa naye kweli pamoja, tunampenda, lakini inabidi sasa aende akaanze maisha mapya. Kwa hiyo hatuna jinsi ya kusema kwamba tumng'ang'anie kukaa naye, kwa sababu wajibu wake ni kuolewa.
Lakini upande wa kazi, labda yeye alikuwa anafanyaje kazi labda?
Upande wa kazi kweli alikuwa kiungo katika familia, lakini basi hamna jinsi.
Je, labda kitu kingine ni kipi ambacho alikuwa anakipenda? Kwa sababu wewe sasa ni mzazi, maana mpaka unasema kwamba ni shangazi yako tayari sasa. Ni kipi ambacho alikuwa anakichukia na ni kipi ambacho alikuwa anakipenda?
Alikuwa anapenda sana usafi pamoja na kumuomba Mungu, yani mambo ya Mungu. Alikuwa anapendelea sana mambo ya Mungu na mambo ya usafi.
Ni kipi ambacho naweza kumshauri? Kwa sababu anaenda kuanza maisha na pengine wewe ulishayapitia maisha ambayo ameenda kuanza na mpaka sasa pengine bado unayo, unaendelea kuyashikilia. Ni kipi ambacho unaweza kumshauri ili akae amejiandaa?
Ninachoweza kumshauri kama mwanangu ni kwamba asisikie sauti za nje, yani achukue kama vile chujio ndio iwe kama mfano wake. Mfano wa chujio ni mtu anapochuja chai, majani anamwaga, chai anakunywa. Kwa hiyo na yeye achuje yale yaliyo mema ayaweke moyoni, yaliyo mabaya ayamwage, kama tunavyoona chai, tunavyochuja chai.
Okay, Dambuka TV tunakwenda kona kona, kona kona, kila sehemu tunaongea na ndugu jamaa na marafiki ambao wako mahali hapa, nao wataweza kuzungumza ni kipi ambacho wanakifahamu juu ya dada Helena ambao kwa siku leo wazazi wake wanamsend off. Ndugu, habari?
Salama kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Gabriel Magogwa.
Wewe ni nani yake huyu ambaye tayari kwa siku ya leo wazazi wake wanamsend off?
Mimi ni kaka mtu wa ndugu ambaye leo tunaenda kumwaga.
Wewe ni mtoto wangapi kwenye tumbo la mzee Magogwa, Maxensius Magogwa?
Mimi ni mtoto wa pili. Anaanza yeye, mimi nafuata mimi.
Ni kipi unajisikia moyoni? Ni kipi ambacho unaweza kukizungumza? Kwa sababu dada Helena mlimzoea na kwa sasa mnamwaga. Ni kipi ambacho unajisikia moyoni?
Kwa kweli lazima tujisikie huzuni kwa sababu tumemzoea sana, muda mwingi tuko naye. Leo tunamwaga, lazima tujisikie huzuni sana moyoni. Lakini hatuna jinsi, inabidi tumwage. Maana inabidi ni moja ya hatua ya maisha. Kwa lazima tumwage aondoke.
Alikuwa anapenda kitu gani na alikuwa anachukia kitu gani ambacho wewe unaweza kukifahamu? Kwa sababu wewe tayari sasa yeye ni wa kwanza, wewe wa pili, vitu vingi sana unavifahamu tangu utoto wake.
Kwa kweli yeye kia sasa anapenda sana ndugu. Anapenda sana ndugu, anapenda sana wageni, anapenda sana watu. Na ndio maana kwenye sherehe hii pia amealika watu wengi sana. Kwa hiyo watu ambao wamekuja kwa siku ya leo umemfurahisha sana sababu ndio kitu ambacho wanakipenda zaidi. Yeah.
Wewe kama kaka mtu, ni kipi ambacho unaweza kumtakia dada yako? Unaweza kutoa ushauri gani juu ya maisha yake? Maana tayari anaenda kuyaanza maisha hayo. Ni kipi ambacho unaweza kumshauri?
Kwa kweli mimi sina kikubwa cha kumtakia, nimtakie tu maisha mema katika safari hii ambayo ameanzisha. Ajue kwamba sisi tuko nyuma yake, muda sio mrefu sisi tutafuata njia zake. Kwa hiyo tunamtakia kila hilo la heri sana kwake.
Unataka kutuambia kwamba hata wewe hujaoa?
Of course sijaoa, kama kuna mtu yupo mnaweza unikabidhi na mimi nikaoa.
Asante sana. Kwa majina umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Dr. Gabriel Magogwa. Yes.
Haya, tukutakie kila la heri. Kwa mara nyingine tena nimepata kuongea na ndugu jamaa na marafiki ambao wanamtambua vizuri zaidi dada Helena. Lakini huyu hapa ni mama yake mzazi kabisa ambaye sasa ndio mama mzazi wa Bi Helena. Ataweza kuzungumza nini ambacho anakifahamu? Basi karibu sana uweze kutusikiliza na uweze kumsikia ni kipi ambacho ataweza kukizungumza. Mama, habari?
Habari nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mariam Filipo.
Ndugu, hongera sana na sherehe hii. Maana najua kabisa kwamba huyu tayari ambaye kwa siku ya leo mnamsend off ni mwanako. Nini ambacho naweza kukizungumza?
Kwanza mimi naweza nikamshukuru Mungu tu kwa tukio kama hili ambalo Mungu amenikirimia. Nilikuwa natamani sana kuwa na siku kama hii ya leo.
Dada Helena tunatambua ni mwanako. Nini ambacho naweza kukizungumza ndugu jamaa na marafiki wakapata kujifunza kwamba labda aliishije, alikuwa anachukia kitu gani, hatimaye hata akienda kule kwa mume wake, mume wake aweze kujua tabia za Bi Helena kwamba alikuwa anachukia kitu gani na alikuwa anapenda kitu gani. Ni kipi ambacho naweza kukizungumza?
Kwanza ninaweza kusema tu kwamba binti yangu Helena ni mtoto msikivu sana, ambaye ukimshauri anashaurika, na ni mtoto ambaye nilimlea katika maadili ya kiimani, imani ya dini Katoliki, na ninaamini kwamba hata huko atakakokuwa amekwenda Wala mume wake hatojutia kumpata Helen. Helen hapendi na mambo ya ushirikina, ni mwiko kwake. Kwa hiyo naamini kwamba hata mume wake ni lazima awe mtu mcha Mungu ili waweze kuijenga nyumba yao vizuri. Ni mtoto anayejituma usiku na mchana, ukimuhitaji anapatikana, kama anavyofanya na kazi yake ya serikali. Watu wa Mwanza hawajuti kumpata Helen kwenye kituo cha afya anapofanya kazi yake kama nesi.
Ni mtoto wangapi huyu dada Helena? Ni mtoto wangapi kutoka tumboni mwako? Ni mtoto wangapi?
Yaani mtoto wangu Helen ni mtoto wa kwanza, ndiye firstborn wangu, na jina Helena ni jina la bibi yake ambalo ni kinemu yake, anaitwa Rubere. Majina yote hayo ni majina ya bibi yake. Kwa hiyo kama walivyokuwa wanamuona bibi yake alivyokuwa na maadili ya dini, alikuwa ni mcha Mungu, na yeye pia Helen ni mwenendo wake ni kama ule ule alivyomrithi bibi yake, na mtakatifu wao Helen akiwa pembeni yao. Kwa kweli najivunia kurithi majina hayo na ninajivunia kumpata mtoto huyo.
Okay, lakini kumbuka kwamba dada Helena mnamsend off kwa siku leo, lakini ulimzoea na uliishi naye karibu. Unajisikiaje moyoni? Ni furaha gani ambayo unayo moyoni au ni huzuni gani ambayo unayo moyoni juu ya dada Helena?
Mimi ninachokiamini kwamba kiubinadamu ni lazima moyo unauma, lakini tukiwa katika imani ni tendo ambalo Mungu aliliweka yeye mwenyewe la kwamba mtoto utazaliwa, lakini kuna kipindi kitafika wewe mwenyewe utakuwa na uhuru wa kumwacha baba na mama, utaenda kuambatana na mume wako. Hivi mimi nitamuaga nikiwa na moyo kabisa thabiti, moyo mwenye upendo, lakini kiubinadamu ninaumia tu kwa sababu nitakuwa sionani naye. Yale niliyokuwa nikimtuma mara kwa mara nitakuwa tena sitoweza kumtuma, lakini namuombea kila laheri. Kwanza anapokuwa ameenda, mume wake ampokee vizuri, lakini pia Mungu aweze kumfungulia uzazi, aweze kupata watoto na yeye aweze kufurahia dunia hii, maana raha ya dunia ni watoto. Kama mimi mama yake nilivyowapata wao, na leo hii niko najivunia kuwaona.
Na kazi alizokuwa anazifanya sasa zitafanya nani?
Yaani kazi alizokuwa nazifanya, bahati nzuri Mungu hakuniacha peke. Mungu alinijalia watoto wa kike watatu. Kwa hiyo nimebaki na mabinti wawili, hao watabaki kuendelea wanafanya kazi hizo. Muda ukifika na wao watatoka, lakini kwa kipindi hiki kitanda chake atakitumia Merinas na Harriet.
Lakini okay, kuna kitu kimoja tena, watazamaji, wasikilizaji na wote wanaoendelea kufika mahali hapa kwenye sherehe hii. Je, wewe unaambia kitu gani yani? Unaambia kitu gani kwenye sherehe hii?
Kwanza mimi watazamaji wote, kwanza ninawashukuru, lakini pia ninawakaribisha kuwa na moyo wao wa pekee wa kufika hapa. Lakini shukrani za pekee naweza nikaanza na kwanza na wewe mwenyewe. Safari uliyoifanya ya kutoka Nyachenda kuja Kibondo ni moyo wa pekee wa upendo. Lakini pia niwakaribishe sana ndugu zangu waliotoka Nyachenda, ni moyo pekee pia wa upendo. Nimewaona majirani zangu pale, akina Mama Simi, akina Mama Meda. Lakini pia kwa moyo wa pekee nimewaona ndugu zangu na marafiki zangu wa kutoka Kitagata. Nimewaona kina Mama Sipi mke wa Barozi, nimemuona mke wa Mwalimu Musa, Mama Abu na wengine kadha wa kadha nimewaona. Kwa hiyo mimi naendelea kumshukuru Mungu kwamba bado naendelea kuishi vizuri na watu, na wao wameona tena uwepo wao, wameona uwepo wangu mimi, wameona wachukue safari hii ya kuja Kibondo leo. Najua kwamba wametumia mifuko yao, lakini ninaendelea kuwaombea kwa Mungu kwamba pale walipotoa, ninaomba Mungu aendelee kuwaongezea, aendelee kuwaongezea zaidi na zaidi.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mariamu Filipo, mjukuu wa Choyanga. Nazaliwa Kasulu, lakini nimeolewa Kibondo na ninafanyia kazi Kibondo nikiwa kama katibu wa UWT wa wilaya, lakini pia nikiwa kama diwani viti maalum.
Asante sana, tukutakie kila laheri na kazi njema. Habari za saizi?
Ni nzuri mtangazaji.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Maxensius Gabriel Magogwa.
Ndio, pole kwanza na changamoto za sherehe na mchoko.
Asante, namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaendelea vizuri na natarajia kwamba mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Unajisikiaje moyoni?
Kwa kweli namshukuru Mungu, yani kupita maelezo, hata nashindwa nielezeje. Kwa maana ni jambo nililokuwa nalikusudia na nalitamani lifanyike na bahati nzuri limefanyika. Kwa hiyo namshukuru Mungu, furaha ni yote 100 kwa 100.
Kumbuka mwanako Helena ulimzoea tangu utoto wake, uliishi naye. Ni kipi ambacho unaweza kukizungumza juu yake, labda vitu alivyokuwa anapenda na vitu alivyokuwa anavichukia? Maana wewe kama mzazi unavifahamu vitu vingi, hata mtu aliyemwoa apate kujiandaa kwamba kumbe dada Helena alikuwa anachukia vitu hivi na alikuwa anapenda vitu hivi.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kweli kwanza ninasikitika kwa sababu binti yangu anaondoka. Nilikuwa nimemzoea sana. Binti yangu alikuwa ni mchapakazi, si mvivu. Mara nyingi alikuwa akiamka asubuhi, anafanya usafi wa mazingira ya nyumbani, anaandaa chakula, anahakikisha familia wanapata chakula kwa muda mwafaka, na alikuwa anapenda kupamba mazingira ya nyumbani. Na ukija nyumbani akiwepo, unakuta kila kitu kiko vizuri, mambo yako mazuri. Kwa hiyo anavyoondoka ninasikitika, ingawa wadogo zake wapo, lakini ameniacha pengo kubwa. Na nampongeza ambaye anamchukua, amepata mwanamke mzuri, kwa sababu binti yangu kwanza ana upendo wa dhati kutoka moyoni, anachukia uvivu, lakini ni mtu ambaye anampenda kila mtu, habagui, na anapenda sana wageni wa aina zote wanaokuja nyumbani bila kubagua ni wa jinsi gani, labda ana uwezo au hana uwezo, wote anawapokea na anawahudumia kama inavyotakiwa. Kwa hiyo mkwe wangu ategemee kwamba nyumbani kwake amepata yani kama kivutio cha watu ambao watu wengi watapenda kuja nyumbani, kuja kupata faraja, kuja kupata furaha na zaidi kupata ushauri. Ni binti yangu alikuwa ni mtu anayewashauri watu kuishi vizuri, kuongea vizuri bila ubaguzi wowote. Asante.
Naitwa Leonia Clement.
Wewe unaionaje sherehe hii ya siku ya leo ya dada Helena, unaionaje?
Tunaiona iko vizuri kabisa.
Gani ambacho unaweza kukizungumza juu ya dada Helena ambayo kwa siku ya leo wazazi wake wanamsend off?
Tunapenda kumwombea katika maisha mema ya kuanza maisha mapya ya ndoa. Na mambo ya jikoni yako vizuri, yako mwemwele mwemwele, tuko tunapika pilau, nyama, tunawakaribisha wote majirani.
Una uhakika kwamba wote watakaohudhuria sherehe hiyo wataondoka hapa wameshiba kabisa bila shida?
Yaani wakina mama wa Kumwelulo Malagarasi, mtaa wa Malagarasi wako vizuri, wali upo wa kutosha, vinywaji vipo vya kutosha.
Je, changamoto ambazo unaweza kuzungumza ni changamoto gani juu ya sherehe hii?
Changamoto haipo, ila tu imekutana na sherehe zingine za sherehe za form 4, ndio maana watu wapo, lakini baadaye naamini watu watakuwepo.
Kipya naona kwa kweli tuna sherehe ya mwenzetu, binti yetu anafanyiwa send off leo, ndio maana tuko hapa tunapika pika, tunafanya maandalizi mengine.
Na labda changamoto ambazo ziko mahali hapa jikoni ni changamoto gani?
Changamoto unaona tujaivisha vyakula bado.
Okay. Na je, unataka kutuelezea kwamba wote watatoka hapa jikoni wameshiba kabisa, wote watakaofika kwenye sherehe hii?
Yaani wote, kwa sababu tuna chakula cha kutosha, vinywaji vya kutosha, wala hakuna shida.
Wewe hapa jikoni ni nani hasa?
Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya Kapu la Mama.
Unaweza kutuelezea bajeti ambayo mmeiandaa?
Bajeti yetu inazidi milioni 1.5.
Okay, na pesa yote itatumika?
Itatumika yote.
Naitwa Deogratias Melkiadi John.
Ndugu, wewe unaionaje sherehe hii ya siku ya leo?
Hii sherehe naiona vizuri kabisa kwa sababu nikiangalia sherehe jinsi ilivyo inanikumbusha kipindi na mimi ndio siku ya sherehe imefika.
Lakini unaweza kutuelezeaje huyu dada Helena ambayo kwa siku ya leo wazazi wake wanamsend off? Je, alishije na wazazi wake au alikuwa anapenda kitu gani, alikuwa anachukia kitu gani?
Kwa kweli kutokana na binti huyu na kwa sherehe jinsi ilivyo, huyu binti Helena alikuwa anaishi vizuri na wazazi, lakini pia alikuwa anaishi na watu vizuri. Kwa mfano nikijaribu kuangalia kama mimi nimesoma naye huyu binti, kwa hiyo nimeishi naye vizuri, tumesoma wote mpaka sasa hivi anakwenda kupata mji wake, ingawa mimi nilikuwa nimeshamtangulia. Kwa hiyo alikuwa anaishi na watu vizuri, tulishirikiana kwa mambo mengi sana.
Ni kipi ambacho unaweza kumshauri kwa sasa, kwani dada Helena anaenda kuanza maisha yake? Ni kipi ambacho unaweza kumshauri mpaka sasa?
Ambacho naweza nikamshauri ni kwamba kanisani ameenda kule kanisani ameweza kusali na baadhi ya wanakwaya wameweza kumuimbia nyimbo ambazo zinaweza zikamuasa kwamba anapopata shida yoyote amkimbilie Mungu aweze kumuomba ili aweze kumsaidia katika shida zake zote. Asiweze kumtegemea mwanadamu kwa sababu mwanadamu sio wa kumtegemea. Pia aendelee kumheshimu mume wake na kumsikiliza anachohitaji.
Kwa majina naitwa Sebastian Samson Kade.
Ndugu, wewe sherehe hii unaionaje kwa siku ya leo? Tunaona kwamba wazazi wake wa dada Helena kwa siku ya leo wana msend off. Nini ambacho unaweza kukizungumza?
Mimi ninachokizungumza ni kwamba kwanza anapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na ameweza kuomba nafasi ya kuaga wazazi aende kwa ruhusa kamili. Kwa hiyo ana furaha kubwa sana ambayo anaweza kuielezea yeye binafsi. Anajihisi vizuri sana. Ameagwa na wanakwaya kwa nyimbo nzuri na kwa misa takatifu.
Lakini wewe ulimtambuaje jinsi alivyoishi labda katika mazingira yake ya kiroho, pia alivyoishi na wazazi wake, aliishije na unamtambuaje?
Ameishi vizuri, amejitahidi kuishi na wazazi vizuri mpaka akifika wakati wa kuagwa, na ndio maana anaendelea kupewa baraka na wazazi, anaagwa vizuri kwa sababu ameishi vizuri na majirani na wazazi wake.
Ni kipi ambacho unaweza kumtakia labda au ushauri nini?
Mimi kwanza nimtakie maisha mema na nimpongeze, lakini nimuombee kwa Mungu aendelee kumtumikia Mungu huko anakokwenda kwa sababu ya safari ya baadaye ya maisha yake pamoja na familia yake.
Daniel Kamela.
Ni kipi ambacho unaweza kukizungumza kwa siku ya leo?
Kwa siku ya leo nafurahi sana kwa huyu mtoto wa ndugu yangu kuweza kufikia hatua hiyo ya kutuheshimisha sisi wazazi wake. Mimi baba yake ni ndugu wa karibu, kwa hiyo mimi nafurahi kubwa kabisa kabisa. Na
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Cecilia Filipo Choyanga. Huyo bibi harusi mtarajiwa naweza nikasema ni mwanangu kwa sababu ni mtoto anayezaliwa na mdogo wangu anayenifuata kuzaliwa.
Je, unaweza kutuelezea kwamba huyu dada Helena ambaye kwa siku ya leo mnamsend off alishije na wazazi wake, alikuwa anapenda kitu gani na alikuwa anachukia kitu gani?
Yaani huyu binti alikuwa ni mtu kwanza mcheshi, anayependa watu. Namtakia heri katika maisha yake yote. Mungu amtangulie na mwenzie.